Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, tuisikize hadithi aliyoipokea Jabir radhiallahu anhu, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma askara kathiruhu fakaliluhu haramu. Mtume Muhammad anasema chochote kilicholevesha basi kingi chake na kihaba chake au kichache chake ni haramu. Ndugu yangu Muislamu, hadithi fupi sana lakini ina mazingatio makubwa. Kwa mwanadamu, Mwenyezi Mungu anachokitaka usilewe wala usijaribu kulewa. Sio kwamba kuchukua kisoda cha tembo itakuwa wewe hukulewa. Hapana, iwe ni tembo jingi ni haba, lakini asili yake kwamba lalewesha, wewe usilewe, utakuwa umelewa na ulichokifanya ni kitu cha haramu. Kwa wanadamu tujiepusheni na unywaji wa tembo kabisa, jambo ambalo siku hizi limekuwa ni jambo la kawaida. Kina mama hawaendi harusini mpaka wamelewa, kina baba ni hivyo hivyo. Hali inatisha katika suala zima la ulevi na uzinifu, ni vitu vya kawaida kabisa. Jamani, Mwenyezi Mungu atuweke mbali na hivi vitu, na si wenyewe tujitahidini kujiepusha navyo. Tembo si kitu kizuri, ulevi wowote si kitu kizuri. Ulichoambiwa ni haramu chochote, jiepushe. Wa ta'atu mimman harama yakulu mithlul binai fawqa mawjin yuj'alu, na twaa ya yule ambaye anatumia haramu ni mfano wa jengo kulijenga kwenye maji, kweli jengo hilo litakaa? Anasema Sheikh Ahmad Raslan. Kwa jamani, si kila saa sisi ni vitu vya haramu haramu, kisha tubaki katika dini tu katika hali ya salama na amani. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie salama, atujalie kuchukia haramu, kuyachukia madhambi, tuzikurubia taati na khairati, walhamdulillah.